بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، mlango ambao tunasoma leo thawabu man lazima almasjid wa jalasa fihi li khairin, thawabu kwa yule ambaye atalazimiana na msikiti akalazimiana nao, kwa maana akawa amethibiti msikitini na amedumu, hakuachana nao huo msikiti, lazima, kwa maana aqama bihi wa thabata, amethibiti msikitini, ametulizana, wajalasa fihi, na akawa ameketi humo msikitini, li khairin, kwa jambo la khairi, ya imma amekaa itikafu au anasoma Qur'ani au anasomesha dini au anasoma. Huyu aliyefanya haya amewekewa thawabu, kuna thawabu atakazozipata. Anasema subhanahu wa ta'ala, innama ya'muru masajid Allah, hakika si vinginevyo wale ambao wanaimarisha misikiti ya Allah. Kuimarisha misikiti, imaratul masajid. Ahlul ilmi wamesema kuimarisha misikiti kumegawika katika magawanyo makuu mawili. Huimarishwa msikiti kwa kuujenga na kuukarabati, na wao wameingia pia kwenye hii aya kwamba hakika si vinginevyo wale wanaoimarisha misikiti kiujenzi na kiukarabati, man amana billahi wal yawmil akhir, ni wale wanaomwamini Allah na wakaiamini siku ya mwisho. Aina ya kwanza hiyo ya imaratul masajid. Aina ya pili ya imaratul masajid ni imaratuha bidhikrillahi, ni kuimarisha misikiti kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kusali humo na mengineyo. Na katika aina hizi mbili, hii aina ya pili ndiyo tukufu zaidi. Walihadha shuri'at as-salawatu al-khams, na kwa ajili ya hilo ndiyo maana swala tano zikawekwa katika sharia, zikawekwa katika sharia. Kadhalika aljumaa ikawekwa katika sharia, lakini zifanyike hizi ndani ya misikiti wujuban, hali ya uwajibu kuyafanya hayo. Kwa hiyo misikiti huimarishwa kwa kujengwa, misikiti huimarishwa kwa ibada. Zote hizi mbili ni katika kuimarisha misikiti. Lakini katika hizi aina mbili ni ipi kuu? Ni kuijenga au kuimarisha kwa ibada na adhkar? Kuimarisha kwa ibada na adhkar. Inma ya'muru masajid Allah, hakika si vinginevyo wale ambao wanaimarisha misikiti ya Allah, man amana billahi wal yawmil akhir, ni wale wanaomwamini Allah na wakaiamini siku ya mwisho, wa aqama as-sala, na wakasimamisha sala, sala za wajibu na sala za sunna, wa ata zakata, na wakatoa zaka, ay limustahiqiha, wakawapa zaka wale wenye kustahiki, walam yakhsha illa Allah, na wakawa hawamhofu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hofu zao wakazibana kwa kumhofu Mola wao peke yake, hawakuziachilia kwamba wakamhofu mwingine asiyekuwa yeye, wakamhofu Allah subhanahu wa ta'ala.
wakajizuilia na yale aliyoyaharamisha, alafu wakatekeleza haki zake za wajibu. Ndiyo maana hawakumhofu isipokuwa Allah. Fa'asa ulaika, huenda hao wanaoimarisha misikiti ambao ni wale wanaomwamini Allah na siku ya mwisho, sifa zao wakasimamisha sala, wakatoa zaka, wakawa hawamhofu isipokuwa Allah. Fa'asa ulaika, huenda hao, na asa wanasema ikija kutoka kwa Allah hufidisha wajib. Fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin, huenda hao wakawa ni miongoni mwa walioongoka. Kwa maana anayetaka uongofu alazimiane na haya, aimarishe misikiti kwa yeye kudumu ndani yake, kubaki ndani yake, kuswali ndani yake, kufanya adhkari ndani yake, kukaa itikafu, kusoma Qur'ani, kusoma ilmu, kusomesha ilmu, na akawa ana imani ya kumwamini Allah na siku ya mwisho, na akayafanya yaliyobaki katika yaliyotajwa katika aya hii. Kwa maana yule atakayefanya haya akalazimiana na misikiti na akakaa ndani yake kwa ajili ya kuyafanya haya ya kheri, ana thawabu kede kede kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya 18 ya surati Tauba. Waqala Allah ta'ala, na amesema Allah aliyetukuka, fi buyutin, katika majumba. Haya ni majumba ya Allah, misikiti. Fi buyutin ay adhima, katika majumba makubwa yenye hadhi na heshima. Adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu. Adhina Allahu, ametoa idhini Allah subhanahu wa ta'ala, an turfa'a. Hapa zimekuja kauli nyingi, nini maana ya an turfa'a? Wako waliosema buyutun tubna, ametoa idhini Allah ijengwe, ijengwe, turfa, iinuliwe kimajenzi, ijengwe. Allah kashaidhinisha watu wajenge misikiti, an turfa. Na wako waliosema an turfa, iondoshwe au iondoshewe hiyo misikiti yote yaliyo mabaya. Allah shatoa idhini, kila mabaya yatolewe misikitini, najisi, vurugu, kadha zitolewe misikitini, bid'a zitolewe misikitini. Wayudhkara fiha ismuhu, na kisomwe humo kitabu chake, litajwe jina lake, kwa maana kisomwe kitabu chake. Wayudhkara fiha ismuhu, na litajwe humo jina lake. Wako waliofasiri kwamba yutla fiha kitabu, kisomwe ndani ya misikiti kitabu chake, au litajwe misikitini jina lake. Wakasema baadhi ya ahlul ilm, huingia katika haya kule kuswali swala zote, wayudhkara fiha ismuhu, na litajwe humo jina lake, kwa maana huingia swala zote, kwa maana aswaliwe humo swala za sunna na swala za faradhi, litajwe humo jina lake. Kwa kuwa mwenye kuswali swala ya faradhi na swala ya sunna atalitaja tu jina lake. Litajwe humo jina lake katika maana zake, kisomwe kitabu cha Qur'an. Litajwe humo jina lake, maana watu wamsabihi Mola wao, walete tasbih, watasbih kadhalik. Litajwe humo jina lake katika maana zake, watu wafanye tahalili, la ilaha illa Allah, na yasiyokuwa hayo katika aina mbalimbali za kumdhukuru Allah na kusoma ilmu na kuifunza ilmu, na watu wakafanya mudhakara, wakatwalii ilmu misikitini, watu wakafanya itikafu, na yasiyokuwa hayo katika aina mbalimbali za kiibada zitendwazo misikitini. Wayudhkara fiha ismuhu, na litajwe humo jina lake, kwa maana ya haya tuliyoyataja hapa. Allah ametoa idhini. Yusabbihu lahu fiha, Yusabbihu lahu fiha, humtakasa yeye humo misikitini, humtakasa yeye humo misikitini, bilghuduwi wal asali, asubuhi na jioni. Kina nani? Rijalun, wanaume. Yusabbihu lahu fiha, humsabihi Allah fiha, humo misikitini, bilghuduwi wal asali, asubuhi na jioni. Akina nani hao? Rijalun, husabihiwa na hutakaswa asubuhi na jioni na watu. La tulhihim tijaratun, wasioshughulishwa na biashara, wala bai'un, wala wasioshughulishwa na kuuza na kununua, an dhikrillah, kutokamana na kumdhukuru Allah. Kwa maana wanaomsabihi Allah na kumtaja Allah humo misikitini asubuhi na jioni, katika sifa zao ni wale watu ambao hawakipi kipaumbele chochote cha kilimwengu juu ya Mola wao, si biashara wala si machumo yanayowashughulisha. Hawatoi vipaumbele kwa hivi dhidi ya Mola wao. Anasema rijal ni wale wanaume ambao la tulhihim tijara, hawapumbazwi na biashara wala hawashughulishwi, wala bai'un, wala na kuuza na kununua, an dhikrillah, kutokamana na kumdhukuru Allah, wa iqami sala, na kuisimamisha sala, wakasali sala katika nyakati zake kwa khushu'i na unyenyekevu na ikhlas. Biashara haiwashughulishi kutokamana na wao kuswali. Akawa mtu kashika biashara yake wakati wa swala, watu wanaswali, yeye bado anang'ang'ana na biashara yake, anang'ang'ana na kuuza na kununua, watu wanaswali. Sio hao. Wale wanaume wa kweli, wanaume wa shoka ni ambao hawashughulishwi na hivyo. Wa itai zakati, na kutoa zaka, kuwapa zaka wale wenye kustahiki, hawashughulishwi na yote hayo, bali wao humtii Allah subhanahu wa ta'ala, wakajalia kule kumtii kwao Allah na kumwabudu kwao Mola wao ndiyo kilele cha makusudio yao, na chochote kile ambacho kitawazuilia baina ya wao na kutekeleza taa kwa Mola wao wanakikataa. Wanasema ahlul ilm, na pale ilipokuwa mwanadamu vile alivyoumbwa kuiacha dunia kwake yeye hilo ni jambo gumu zaidi katika nafsi zake, katika nafsi yake, na kupenda machumo ya kilimwengu na biashara, kwamba haya yanapendeza mno katika nafsi yake na ni ngumu kwake yeye kuachana navyo, na mpaka aachane na hivyo ajikalifishe sana. Allah tabaraka wa taala akataja yale ambayo yataiita hiyo nafsi kunako kumwabudu Allah na kutanguliza haki zake. Akasema subhanahu wa ta'ala, yakhafuna yawma, wanayafanya yote hayo kwa sababu yakhafuna yawma, wanaiogopa siku, siku ngumu. Tataqallabu fihi alqulubu, siku ambayo mioyo itataharuki, wal absaru, na macho yatataharuki, hayatothibiti mahala pamoja. Mioyo tataribu, itataharuki, macho yatapigwa na taharuki, hayatothibiti mahala pamoja. Wanaiogopa hiyo siku. Ameyataja haya Allah kwa kuwa kikawaida na kiumbile la kibinadamu kwamba nafsi kuacha zile hudhudhi za kilimwengu ni ngumu. Kwa hiyo Allah akaiita nafsi kwa kuitajia haya kwamba kuna siku hiyo tataqallabu fihi alqulubu wal absar, liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, ili Allah awalipe hawa Ambao hawakushughulishwa na biashara na kuuza na kununua kutokamana na kumdhukuru Mola wao na kuswali na kutoa zaka, ili awalipe Allah ahsana ma amilu, kwa mema yale walioyatenda, ili awalipe kwa mujibu wa matendo yao mema walioyatenda. Wayazidahum min fadlihi, na awazidishie ziada nyingi kutoka katika fadhila zake. Atawazidishia ziada kathira kutokamana na matendo walioyatenda. Ziada atakayowapa ni ziada ambayo haiendani na mukabil wa matendo yao. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, na Allah humruzuku amtakaye pasina hisabu, bali anampa katika ujira ule ambao kwamba haujafikiliwa na amali yake. Yani amali yake mbele ya ujira aliyopewa ni mbali, mashariki na magharibi. Ulikuwa umefanya hili, swala yako ilikuwa ulipo hili, Allah anakulipa hilo na ziada. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, na Allah humruzuku amtakaye pasina hisabu, kwa maana anampa katika ujira ambao haufikiliwi na amali yake wala haufikiliwi na matumaini yake. Kile alichokuwa akikitumai mbele ya Allah atakikuta zaidi yake. Kwa nini? Kwa sababu yeye utoaji wake ni utoaji wa asiyehesabu wala asiyepima. Anatoa utoaji wa asiyehesabu wala asiyepima. Kwa nini? Kwa sababu anayetoa kwa hesabu, anayetoa kwa kupima ni yule ambaye anajishuku katika vile alivyokuwa navyo. Vitatosha hivi kweli kuwapa wote hawa? Si vitakuwa vishakwisha nikiwapa hawa kwa utoaji huu, mpaka foleni hii niimalize, si wengine watakosa wale. Kwa hiyo utoaji wa hesabu, utoaji wa kupima ni utoaji wa ambaye ana mashaka juu ya yale aliyokuwa nayo katika hazina. Na hazina za Allah hazipungui, hazina za Allah hazishi. Ndio maana anasema wa in min shay'in illa indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, hakuna chochote katika ambavyo mnavyo nyinyi ila hazina zake ziko kwetu. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, yale yenu yaisha, ya Allah hayaishi, yabakia. Na imekuja katika hadithi al-Qudusi kwamba lau wa mwanzo na wa mwisho, majini na watu wakawekwa katika uwanja mmoja, alafu kila mmoja akapewa fursa aombe akitakacho kwa Allah tabaraka wa taala. Akasimama Sheikh Omari akamwomba Allah, ya Rabbi, na kuomba dunia na vilivyomo mara 1000. Akaona kwamba atamkomoa Allah, la, atakupa dunia na vilivyomo mara 1000. Alafu aje mwingine aseme ya Rabbi, na kuomba dunia na vilivyomo mara laki kadhaa, atapewa mara laki kadhaa. Alafu aje jini aombe kadhalika, wa mwanzo na wa mwisho. Allah anasema hilo halitopunguza chochote katika hazina zangu, ila ni kama mtu aingize shazia au sindano kwenye bahari, alafu aitoe, alafu aseme nimepunguza maji ya bahari. Punguza nini wewe jahili wewe? Hizo ndo hazina zake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utoaji wake anatoa pasina hesabu, kwa kuwa mwenye kuhesabu anahofia jambo, Allah hahofii kitu katika hazina zake. La tanqus wala tanfad, hazina zake hazipungui wala hazipelei subhanahu wa ta'ala. Dhahiri eh? Tayib. Kwa hiyo yule ambaye atalazimiana na misikiti kwa kuyafanya haya ameahidiwa hayo. So watu wanakaa darasani hapa, Shomari yuko kwenye kawashu au pikipiki. Sisi tumekaa msikitini, wengine wanakwenda kwenye magenge yao, wanakwenda kuuza nyanya. Atakayelazimiana na misikiti kwa mambo haya ya kheri, kukaa kwenye darsa, kukaa akasoma Qur'ani, akasikiliza kalima, akasikiliza muhadhara, akasomesha, akasomeshwa, akawa amekaa na msabihi Allah, anafanya adhkar, anasoma Qur'an, atapata haya iliyotajwa na hizi aya za Allah tabaraka wa taala katika suratu An-Nur 36 mpaka 38.